ya uwakilishi.
Karibu sana Mheshimiwa Balozi.
Kituo chetu cha Harare,
Karibu sana Mheshimiwa Balozi. Ulishaingia kwenye mada, lakini naomba tu kwa faida ya wanaotufuatilia, Mheshimiwa Balozi wetu nchini Zimbabwe, Balozi Profesa Emmanuel Mbena atatupitisha kwenye hali ya mahusiano baina ya taifa letu kwa maana ya Tanzania na Zimbabwe, lakini pia atatuambia mpango wa balozi katika kufikisha taarifa kwa Watanzania kuhusu fursa za kiuchumi zinazopatikana nchini Zimbabwe. Hili nadhani ni eneo ambalo limezungumzwa na mabalozi karibia wote, lakini pia kwa Balozi Mbena tunatamani naye atupitishe kwa kifupi eneo hilo. Mheshimiwa Balozi, karibu sana.
na nakushukuru sana. Basi niendelee pale nilipoishia, kwamba nashukuru kwa fursa hii ya kuweza kusema juu ya mahusiano na juu ya hali ya diplomasia ya uchumi, lakini pia na fursa ambazo zipo. Kituo cha Harare kinawakilisha Tanzania katika nchi mbili ambazo zote ni za kimkakati kwa maana ya diplomasia ya uchumi, Zimbabwe yenyewe lakini pia na visiwa vya Mauritius. Ningependa kwa ruhusa yako mwezeshaji nigusie mambo hayo katika nchi zote hizi mbili. Kwanza, Zimbabwe, mahusiano yetu ni ya kihistoria tangu walipoanza kupigania uhuru miaka ya 60. Tanzania ilikuwa mwenyeji wa wapigania uhuru kutoka nchi hii, vyama vyote viwili, na Tanzania ilisafiri nao katika safari ya kutafuta uhuru mpaka mwaka 80 ambapo walipata uhuru wao. Na urafiki huo na ushirikiano huo wa karibu sana umeendelea miaka hii. Kwa hiyo kuna balozi wa Zimbabwe nchini Tanzania na sisi pia tuko hapa Zimbabwe. Kwa hiyo mahusiano mazuri, viongozi wetu wametembeleana, kulikuwa na ziara za viongozi, kumekuwa na ushirika wa matukio ya kitaifa katika nchi zote mbili. Tanzania imekuwa na msaada, Zimbabwe ilipata majanga, hasa janga lile la kimbunga. Kwa hiyo tuna urafiki wa karibu, mahusiano yetu mazuri kabisa. Zimbabwe ni nchi ya watu milioni 16. Ina eneo kubwa, ni nchi ya uchumi wa kipato cha kati cha chini, yani lower middle income economy country, kama sisi tuseme, na sasa wana mkakati wa kuelekea kwenye upper middle income economy country ifikapo mwaka 2030. Wamejikita katika uchimbaji wa madini mbalimbali, wamejikita katika kufanya mageuzi ya elimu ili elimu ichangie makuzi ya uchumi. Wamejikita katika wanaita education 5.0. Kwa kweli ni mageuzi makubwa ya mtazamo wa kiuchumi, lakini pia wanalima sana tumbaku, wanalima ngano, wanalima mahindi na wanafanya kila jitihada ili kukuza swala zima la nishati mbadala ya upepo, kutumia maji na kutumia gesi asilia. Na kwa sasa hivi kinajengwa kiwanda cha steel, chuma, ambacho inasemekana kitakuwa kikubwa kuliko vyote katika bara la Afrika, ambayo hiyo maana yake pia itafungua milango ya fursa ya kiuchumi. Mauritius, kisiwa cha watu milioni 1.2, wao ni upper middle income economy country. Wao wanalima zaidi miwa na kuzalisha sukari, lakini pia wana mambo ya utalii, wana mambo ya elimu ya juu na teknolojia. Kwa hiyo kwa maana ya profiling, nchi hizi ziko na sura hiyo. Kwa mambo ya makuza kukua kwa diplomasia ya uchumi kwa Zimbabwe, tuna Air Tanzania, shirika letu linakuja mara 4 kwa wiki kati ya Harare na Dar es Salaam kupitia Lusaka. Zimbabwe wengi wanatumia Air Tanzania kuja Dar es Salaam kwa bidhaa.
Au kwenda mashariki ya kati au mashariki ya mbali kwa ajili ya shughuli za biashara. Lakini pia kwa safari hizo za Air Tanzania, wa Zimbabwe wanakuja Tanzania kwa ajili ya utalii. Kuna makampuni mengine ya Tanzania ambayo yanafanya biashara hapa, Blue Ribbon Foods ya Bakhresa, kuna Azam Media Zimbabwe ambayo imekuja mwaka huu. Ni fursa nzuri kwa ajili ya kutangaza bidhaa za Kitanzania na kama wiki moja iliyopita hivi Mount Meru Millers, kampuni ya Tanzania pia imefungua hapa kiwanda kubwa cha kuzalisha mafuta ya kula kwa kutumia mafuta hasa ya alizeti. Na katika tukio la ufunguzi ule mimi nilipata fursa ya kuongea na kuwakaribisha Wazimbabwe waje Tanzania kuwekeza, lakini Mheshimiwa Rais pia hapa alitumia jukwaa lile kualika Watanzania na makampuni ya Tanzania yazidi kuja Zimbabwe. Kwa hiyo kuna hiyo sura nzuri. Kuna mabasi na malori kama tunavyojua ya usafirishaji wa mizigo kati ya Tanzania na Zimbabwe. Tunatumaini kwamba baada ya kwamba sasa mambo haya ya corona yamepungua, tunaweza kuwa sasa tukapata takwimu na kuona volume ile ya biashara kwa njia ya usafirishaji wa barabara inavyokwenda, kama ambavyo director wa TPA alivyosema, kuna matumizi ya bandari ya Dar es Salaam mazuri, tunafikiri kwamba yanaweza kuongezeka, kupitisha bidhaa kutoka Ulaya, ngano nyingi inayotoka Ukraine na Urusi kuja hapa kwa ajili ya matumizi ya viwanda vya hapa Zimbabwe imekuwa ikipita Dar es Salaam, lakini magari, mitambo ya kuchimbia madini imekuwa ikipita katika bandari yetu. Kwa hiyo hiyo ni mlango mkubwa wa kibiashara. Na nimeshukuru sana kusikia kwamba TPA wana mpango wa kuwa na ofisi Harare. Nawakaribisha sana na tuna usongo nayo tukitaka ifanyike mapema, na ubalozi utashukuru sana kujua ratiba yoyote na jinsi ambavyo tunaweza kuwa na njia ya kusaidia jambo hilo lifike upesi. Kuna ufundishaji wa Kiswahili ambao tunaufukuzia sana kama fursa. Kuna makubaliano kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Zimbabwe, mpango wa kubadilishana wahadhiri na wanafunzi katika kukuza na kufundisha Kiswahili. Lakini kipekee sana kwenye salamu za Mheshimiwa Rais hapa kwa Mheshimiwa Rais wetu kwenye siku ya Kiswahili juzi tarehe 7, amesema yeye anatangazia Afrika na ulimwengu na viongozi wote kwamba sasa amefanya uamuzi Kiswahili kifundishwe ngazi zote za taasisi zao. Kwa hiyo hiyo ni fursa inayokuja, na sisi tulisema tungetaka sana kuwa sehemu ya kutia moyo, kusupport, kuwezesha ili azma hii iweze kutimia. Mauritius, mwaka huu tumesaini mkataba wa jumla wa mashirikiano naita General Framework Agreement, ambayo inafungua milango mingi ya biashara na uwekezaji. Lakini pia mwaka huu umesainiwa mkataba kati ya ZIPA, Zanzibar Investment Promotion Authority, na EDB, Economic Development Board ya Mauritius, ambayo pia inafungua milango mingi ya ushirikiano. Kuna mwekezaji kutoka Mauritius, kampuni inaitwa Rufiji Investments Limited, ambao wangetaka kuwekeza katika kilimo cha miwa na uzalishaji wa sukari nchini Tanzania. Mazungumzo yamekwenda, amefanya tathmini ya maeneo machache na kuna moja ambalo inaonekana sasa wanazungumza na TIC kuona kwamba kama hilo eneo litapatikana, basi wangetaka kuanza kilimo cha miwa na uzalishaji sukari. Kama tunavyojua, kiwanda chetu cha TPC cha sukari kule Moshi Ni kiwanda kinachomilikiwa na Alteo ambayo ni kampuni ya Mauritius, kinaendelea, lakini pia tuna mazungumzo ili kuona na upanuzi wa uzalishaji wa sukari na hasa kuzalisha sukari kwa ajili ya matumizi ya viwanda, na mwelekeo ni kwamba wanaweza kuwa na kiwanda kama hicho katika jiji la Dar es Salaam. Hayo ni kwa maana ya kukua kwa diplomasia ya uchumi katika eneo letu. Lakini ziko fursa ambazo ni vizuri nizitaje. Kwa Zimbabwe kwanza kuna masoko. Kwa upande wa masoko
Mheshimiwa Balozi, nitaomba kwenye swala la muda kidogo ili tuweze kumaliza. Tuna wazungumzaji kama wanne ambao tunahitaji kumaliza ndani ya muda huu hapa. Karibu kuendelea Mheshimiwa Balozi. Karibu.
namalizia tu, mimi nitaka kutumia muda mfupi kadiri iwezekanavyo.
Sawa.
Kwa hiyo nadhani unaweza kuona kasi yangu.
Asante, karibu. Naelewa, karibu sana.
Kwa fursa ni masoko. Kwanza hapa Zimbabwe kuna uhitaji wa mafuta ya kula, kuna uhitaji wa mchele, kuna uhitaji wa mahindi, dagaa, nguo, lakini hata mafuta ya fuel, kwa maana fuel, diesel, petroli kuna uhaba hapa.
Naam.
Kwa upande wa uwekezaji Zimbabwe hapa kwenye eneo la kilimo, wao wanalima tumbaku, wanalima ngano, kwa hiyo watahitaji mbolea yetu kutoka Dodoma, kutoka mijini, kutoka kwingineko, lakini pia wanaweza kushirikiana na wakulima wetu, hasa wakulima wa kibiashara au wanaotaka kufanya kilimo cha biashara wetu. Wana uzoefu wa automated irrigation systems, nadhani hao wanaweza kutugawia uzoefu na wako ambao wana nia na wangependa kuwekeza Tanzania katika eneo hilo. Ushirikiano katika elimu, elimu ya juu, katika utafiti, ushirikiano katika sekta ya utalii, ushirikiano katika uzalishaji wa nishati mbadala, hasa kuzalisha na kuhifadhi umeme. Wana uhitaji wa independent power producers, kuna alika watu wanaweza kuzalisha umeme hapa na kuchangia kwenye gridi ya taifa.